Huyo kijana mwenye kofia ya military, nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, there are some statements that are not supposed to come from a leader. Like I normally say that once you are a leader and there is a way that people are seeing you, or maybe there is a way that people look at you. Like for instance, there are some statements that are not supposed to come from the president. There are some statements that are not supposed to come from the deputy president. There are some statements that are not supposed to come from a pastor. There are some statements that are not supposed to come from a bishop, a reverend, any man of God. There are some statements that are not supposed to come from the president because the president is the leader of the country. Now, President William Ruto is in Western. He's doing his tour in Western here and there. And I want us to measure into what is happening in Western.
Mkipima wale watu, eh? Yule mwingine tulifukuza yeye kwa sababu ni mwizi, kwa sababu aliibia, hata akaibia mandugu zake. Mtu ambaye ameua mpaka ameua wasichana sijui wako na nini. Watu kama hawa watashindana na sisi? Wale wengine walijaza watu River Yala, saa hii wanatuletea kisirani. Hawa watu si tutawamalizia asubuhi? Wakiendelea vile wanaendelea, tutawamalizia na breakfast, hata hawawezi kufika lunch. Nyinyi mnanielewa jameni? Busia mnasemaje?
You know, it's normally very interesting how a thief calls other people thieves. Unasikia kwamba mwizi, mtu ni mwizi kabisa, hata mwenyewe anajua ya kwamba yeye ni mwizi, lakini anataka ili aharibie wengine jina, anawaita wezi. For instance, I just want to ask this question politely. Who is the greatest thief in this country? Ni nani yule alisema kwamba akiwa uongozini serikali yake hakutakuwa na pesa yote yenye itaiba, yaani hakuna mtu yote mwenye ataiba hela? Sitaki kutaja jina. I don't want to mention names. Sometimes, you know, I don't want to mention names. I just want you to tell me in the comment section. There is a guy who said that during an interview, he said that during his government, there will be no money. There will be no one who will steal money. Hakuna mtu yote ambaye ataiba pesa. Lakini ikabakia ya kwamba ni yeye ndiye, kweli alisema kwamba hakuna mtu yote mwenye ataiba hela, kwa sababu alijua vizuri kwamba ni yeye ndiye atakuwa anafanya wizi. Yeye tu ndiye atakuwa anafanya wizi. So you understand when I understand when these guys say that, you know, yule mwingine alikuwa mwizi ndio maana nilimfukuza. Alikuwa mwizi ndio maana nilimfukuza, na sikumfukuza tu kwa sababu alikuwa mwizi, nilimfukuza kwa sababu alikuwa anataka mimi pia ijulikane ya kwamba mimi ni mwizi. So I was trying to defend myself by chasing him away. That is exactly what this statement is trying to say. Hiyo ndio William Ruto anajaribu kusema kwamba mimi nilifukuza yule jamaa kwa sababu alikuwa mwizi, akaua watu, akafanyia watu maafa, ndio maana nilimfukuza. Lakini yeye mwenyewe anaweza akatuambia kwamba yeye naye ni nani. Hata Yesu wakati ambapo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake akawauliza kwamba nyinyi mnasikia watu wa nje kule wanasema mimi ni nani? Haya, wakasema oh, mara we Yohana Mbatizaji, mara we. Alafu baadaye akarudi akawauliza ya kwamba lakini nyinyi mnasema mimi ni nani? Kitu huyu jamaa angefanya, angesema oh, yule jamaa Yesu ni mwizi. Mnasikia watu wanasema, lakini nyinyi wenyewe mnasikia mimi watu wanasema mimi ni nani? Wengine wanasema wewe ni Zakayo, wengine ni Kasongo, wewe ni mwizi, wewe ni nini, wewe ni two term, wewe ni one term, all those names. But the issue is we have politicians who major into chest thumping. They think that they are perfect and there is nobody who is better than them.
That is the only problem that we have in this our country. That is the only problem that we have in this our country. Anyway, fellow Kenyans, as we get into this discussion, please, let me first humbly request you, before you get deeper into the discussion, that if at all we are meeting for the first time, please don't forget to click the subscribe button. You can as well like, you can share, drop me your comment in the comment section. Tell me what you think and where exactly you are watching this video from. If you're in the country, tell me which part of the country or of the county number. And if you're outside, you can tell me which country, drop me either the code or the country's flag where you are. And to our returning subscribers, thank you, thank you, God bless you. Our first time viewers, please don't forget to click the subscribe button. Let's talk. The president is in Western, and for years, for decades, we all know and we've always known that Western has been Raila Amolo Odinga's stronghold since the elections and all that. Raila was really controlling Western. I don't know how he used to do that, but the truth of the matter was that politically, Raila was controlling Western, Nyanza, of course, we can't talk about Nyanza, some part of Central, Mombasa County was Raila Amolo Odinga's stronghold. So there are some specific places which were Raila Odinga's strongholds. Now, the real question that I've seen a lot of people asking is this, that if those places were Raila Odinga's strongholds and Raila Odinga is no more, who is going to take over? This is my answer. The person that is going to take over those places is the person that will be with Kenyans. Very simple. Hapo hakuna cha oo. The person that is going to take over those places, the person that is going to take over those Raila Odinga strongholds is the person that is going to work with citizens. Like he's going to show that he's going to prove himself worthy, that is going to fight for citizens. That is what is going to happen. Unaona place kama Western. Right now mtu kama Sifuna aseme kwamba anataka kusimama kuwa president, I bet you hakuna mtu atapata kura Western kama Sifuna. Hakuna. Tuseme tu kweli. You know, one of the things that we have to accept is that what normally happens is that unakujaga unapata kwamba any region, like for instance, sasa tuseme tu kwa mfano, mtu kama nani? Tupe mtu kama nani? Tupe tu mfano na Sifuna. Sifuna sema kwamba Sifuna is a Luhya. Sema kwamba Sifuna sema kwamba anataka kusimama kuwa president. Unaona majority of the people wenye watapigia Sifuna kura watakuwa Waluhya. Why? Because they will be proud of their own. Watakuwa proud, watasema kwamba at least we have our own. Ni wale tu watu wenye hawatakangi maendeleo, wako na chuki and all that, ndio waweze wakapiga kura. Lakini wale watu wenye wanapenda tu tribe yao watapiga kura. And that is why ulikuja napata kwamba mtu kama Raila Odinga alikuwa anapata kura kwa Wajaluo, alikuwa anajua kwamba Wajaluo ni watu wake, Wajaluo, Waluhya, because those people really had, walikuwa wanapenda Raila. What can make a politician to be loved the level at which Raila Odinga was loved? Nothing. At this point, nothing. There is no politician who can be loved purely like Raila Odinga used to be loved. But there is something that they can do to make the people come to them. Do what people want. Are you serving your interest or you are serving the interest of the people? Right now, Ruto ako Western, ako Vihiga. Na nimesikia, I don't know, anatoka Savula ama Saluva. I don't know, very funny name. Anasema ya kwamba William Ruto amekaribishwa Western kwa sababu ya zile vitu ambazo anafanya, maendeleo ambazo anaenda kufanya kule. Watu kama Wamunyoro na wengine wakienda Western wafukuzwe.
Mimi sina maneno. Unajua hii sehemu ilikuwa ya Raila Amolo Odinga, lakini ile maendeleo umeanza kulete hapa, wewe ngojea 2027 tutajaza kikapu. Muko tayari?
Kujaza kikapu. Na wale wengine wa Munyoro na nani na nani wakija hapa mwafukuze. Asanteni na Mungu awabariki.
So my question is this. Is this the politics that you want to continue with in our country? Is this really what is supposed to happen in our country? Tusemezane tu kweli. Hivi ndio vitu, these are the kind of politics that our politicians are supposed to continue with. Oh, mwingine akikuja, si nani alisema kwamba sijui nani asikanyage Meru? Ilikuwa Gachagua ndiye alisema kwamba Ruto asiende Meru. Ruto akaenda Meru, akakaribishwa. Do you know, mimi nilikuja nikagundua kitu kimoja, that wananchi hatunaga shida. The problem is viongozi ndo wanatuwekaga kasumba. Viongozi ndo huwa wanatuweka kasumba. Hii kasumba, wajua, let us just accept the fact that tunataka maendeleo. And that is why we do the elections. That is why we elect these people, because of the developments. We don't elect them because of something else. We only elect them because we want developments. So if a leader decides to do developments, well, after doing the developments, tutaangalia moja mbili tatu tuone kama atachaguliwa tena ama hatachaguliwa. But now, let us look at this situation of this scenario where kiongozi anasimama anasema kwamba mtu fulani akija hapa afukuzwe. Akishafukuzwa, what next? Now, that is not what surprises me or what has surprised me kwa hii rally ya Ruto. Kuna mambo ambayo Ruto ameyazungumza. Anasema kwamba sijui Gachagua alipea wasichana wengine mimba, akawaua. That is a leader. Now, to make it worse, what are students doing kwa mikutano ya William Ruto? Hata kama mnataka namba, hata kama basi mnataka tujue ya kwamba mna wafuasi wengi, what are students doing kwa mikutano yako? No, tuseme tu ukweli. What are students doing kwa mikutano zako? This is why I really feel like we are supposed to wake up. You understand? We are supposed to wake up because if we fail to wake up now, you see, there is this Bible verse that I normally love. When Mordecai was talking to Esther, and he told Esther that if you fail to do what you're supposed to do now, because who knows if you are chosen for such a time as this. I want us to understand this Bible verse. Who knows whether you are chosen for such a time as this to rescue the people of Israel? But if you fail to do it, God is going to bring somebody. So sometimes we can think that we don't have the leaders that we are supposed to have. Tunaweza tukapiga kelele ya kwamba oh, mara oh, mara oh, huyu hawezi, huyu hawezi. Huyo mtu ambaye tunadhania kwamba hawezi ndiye anaweza. So the president Ruto naye, mimi naye msiniambie kwamba Ruto atachaguliwa tena. Because guys, we are seeing things that are happening. I've just talked about the issue of the Nairobi hospital. I've talked about the issue of Raphael Tuju and his properties being taken away. William Ruto wants to take over Nairobi Hospital, huh? By the use of people like Kosgei. What is going on? What is the need? What is the need of struggling? What is the need of fighting on how unaweza kapata mali? Mali huisha. Watu wa Western, si mngefukuza huyu mtu? Eh? Mbona msifukuze tu huyu mtu na mmwambie aende? What are student, mbona wachukue wanafunzi na wapelekwe kwa mikutano yako surely? What are students doing in your meeting? That is my problem. What are students doing in your meeting, Mr. President? If you really believe in yourself, why carry students waende wajaze mkutano yako ionekane kwamba uko na watu wengi? You know you can hide. You can hide wakora, lakini huwezi ukaficha students because they have uniforms. Ama mnataka kujifanya kwamba wanafunzi ndio walisema wanataka kwenda kuona rais. Hawajai muona hata siku moja, so they wanted to go and see him. There is a better way of doing that.
There's a protocol and a better way of doing this. I don't think, or I didn't expect, I don't expect students to be going to be attending William Ruto's meeting or politicians' meetings in the name of wanafunzi walikuwa wanataka kuona. What if something happens?
Mrembe! Muli balamu? Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, we love you. Sisi tumekubaliana liwe liwe liwalo, two term ya lazima upate. Na mimi nakuomba ya kwamba si watu wa Hamisi ni watu wako.
And of course, we know very well the way these meetings of the politicians sometimes normally end. Huwa zina end up, zina end in tear gas, watu kupigana, chupa kutupiana, watu kuuana. What if something happens to the student? Watasema aje? And that politician will not be blamed because chaos ikitokea wao wanakimbiaga kwa gari, wanabebwa, wanaenda. Wanaacha shida kwa wale wenye wamebaki nyuma. When will we realize, when will these people realize that they're making mistakes and they're putting the lives of people in danger? I wonder. I wonder. I'm really wondering. You see, I'm really wondering. Kabisa kabisa, bado nashangaa. Anyway, I would like you to tell me what you think at the comment section, fellow Kenyans. But this issue of politicians, kutaka, I don't know. For those who were alive in 2007 post-election violence, I think you noticed something. That ni sisi wenyewe ndo tunaumia. Fahali wawili wakipigana ni nyasi ndo umia. Wakati ambapo wanasiasa wanapigana alafu wanasema kwamba wao msikubali, wakati ambapo wanasema kwamba nyinyi msikubali huyu mwanasiasa aje hapo, jiulizeni yeye atakuwa wapi? Atakuwa kwake kwa nyumba? Atakuwa amefold his hands like this, watching the way you're fighting another politician. So hiyo mambo, the season of fighting politicians, the season of citizens accepting to be fighting politicians ended long time ago. And please, if you're still in that regime, I'm very sorry. But I think the best thing to do is that we should wake up and realize that politicians are users. Watatumia kama tissue paper, wakisha kutumia kama tissue paper, uende ukufe, hawatashughulika na wewe. Si utazikwa? Of course they know very well that they have fans, wako na watu wengi ambao wanawasupport. Hata wewe ukifa, they're not losing anything. They're not going to lose anything. So wake up, let us wake up and realize that the mistakes are happening and we are the only people who can prevent ourselves from these mistakes. After all, guys, that is just my opinion and that is all I had for now. Let me know what you think at the comment section. Please don't forget to tell me where you're watching this video from, and also don't forget to subscribe. Until we meet again, I've been your host, Boniface Awino. Bingo.